Ni Ngenga za Siasa, mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Wapiga ngenga za siasa kule CCM wamekuwa wakiwatuhumu wapiga ngenga za siasa kule upinzani. Hizi ni ngenga za siasa, mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Wapiga ngenga za siasa kule CCM wamekuwa na wapinzani. Taarifa ndio hiyo bwana, mnasemekana mnapinga kila kitu. Hiyo imekaa vipi? Karibu sana katika hizi ngenga za siasa, na hapa studio ninao wapiga ngenga. Kumbuka haya ni maoni yao na sio msimamo wa kipindi hiki. Na kunako CCM, karibu sana. Majina.
Nashukuru sana. Naitwa Antipas Pamba, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tawi la Milenia 3 kata ya Kimara.
Asante sana. Kunako CUF, karibu sana.
Asante sana. Naitwa Yusuf Mbungiro, ni naibu mkurugenzi wa mipango na uchaguzi CUF Taifa.
Yeah.
Kwa sababu sio mwana CCM, haelewi misingi ya chama hiki, haelewi falsafa ya chama hiki, itikadi ya chama hiki. CCM tunaamini chama kinaundwa na viongozi ndani ya serikali, makada na wanachama katika ngazi za chini.
Kwani hata hivyo
Haelewi mambo haya, anataka kuijibia CCM. Azungumze mambo ya kafu, tutaelewana.
kwani hata hivyo yeye ni ngazi ya Lipumba.
Amezungumza masuala ya maji.
Yeye ni ngazi ya Lipumba.
Hata hivyo yeye mwenyewe anafahamu kwamba amekuja kwa mguu hapa, tunaendelea.
Yaani issue
Amezungumza, maana ameanza kubeza wana CCM katika ngazi za chini, lakini anasahau kwamba wana CCM ni wanachama, viongozi na makada.
yeye amesema wana CCM
Makada ni watu walioelimishwa kuijua chama.
ametumia falsafa ya ujamaa.
Umenielewa vizuri?
Ametumia falsafa ya ujamaa.
Sasa ili tusiondoke kwenye mada, nataka nimrudishe kwenye mada. Unanielewa vizuri? Ameeleza kuhusu maendeleo kwamba tunachelewa. Unanielewa vizuri? Moja, nataka nimwambie tafsiri halisi ya maendeleo. Unasema development is a gradual process from lower to higher. It has never been a fast stage, fast process.
Bwana, umeelewa? Hii ni Kiingereza kiko hapa.
Lakini nataka nimweleze kwamba maendeleo ni taratibu taratibu taratibu. Dar es Salaam anayoibeza leo haikuwa hivi. Mwaka 90 kulikuwa na vibanda pale Kariakoo vya nyasi. Unanielewa vizuri? Anapozungumza masuala ya maji, nitaondoka nimwambie katika ngazi ya taifa chama hiki kimetekeleza nini. Unanielewa vizuri? Ukizungumza maji peke yake ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tuna Kimbiji Kigamboni project, 100% mradi huo umekamilika.
Anasema mmechelewa.
Sasa ndo tunamuuliza tumechelewa wakati ni 2020 mpaka 24. Tumechelewa wapi? Kinachotakiwa ni wapinzani watuambie sera zao mbadala ziwe chanzo na chachu ya kuomba kura kwa wananchi. Hawana hiyo, wakaendelee kuuza nyanya na kufanya shughuli za kimaendeleo.
Amekutajia umeipinga ya kutajirisha au
Sasa utajirisho ni nadharia, utamtajirishaje mtu?
Labda nimwele kwanza, nataka niseme kitu kimoja. Kijana anaongea, punguza jazba, kwa sababu watu watakuwa wanakusikiliza,
Hakuna jazba hapa.
na mwisho wa siku pia watakuhukumu kwa maneno ambayo unazungumza.
lakini ana kitabu cha fakti
Yeah, hicho vitabu vimeandikwa. Hatuna shida ya kuandika vitabu. Unaweza kuwa na lundo la vitabu mezani. Unafanya nini kwa wananchi? Leo nchi yetu hii tunapozungumzia, sisi tunasema, maana mada yetu ni kwamba wapinzani kupinga kila kitu.
kila kitu
Sisi tumesema hatupingi kila kitu kwa sababu tumesema chama cha siasa, lengo kuu la chama cha siasa ni kuunda serikali ili kikafanye shughuli za nini?
za maendeleo, ndio.
Za maendeleo. Sisi tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi hawafanyi vizuri.
Nitajie vitu vitano ambavyo mmeunga mkono.
Sio kama hawafanyi kabisa, hawafanyi vizuri kwa kiwango kinachohitajika.
Unakumbuka kuhusu ndege yale maneno
Taifa, nataka niruje huko kote. Taifa letu Mwenyezi Mungu amelijalia tunu za kutosha. Tuna rasilimali ambazo nyingine hazipo hata kwenye mataifa mengine, ambazo hizo rasilimali zinaweza kusaidia kuendesha nchi yetu.
mengine,
Mwalimu Nyerere, kuna jambo moja tu mimi huwa namshukuru sana. Mwalimu Nyerere aliamua kuzuia kutumia rasilimali zetu.
rasilimali zetu ndio
Naamini labda alikuwa naamini Watanzania bado akili zao hazijapevuka kuweza kuzitumia vizuri rasilimali.
hatujafunguka kidogo,
Lakini hivi sasa Tanzania imekuwa kama shamba la bibi, kwamba kila mtu anakuja, anachukua anachotaka, anakwenda.
anajishumua anapotea.
Sisi tulikuwa tunahitaji chama chochote kitakachokuwa madarakani kifanye shughuli za maendeleo ya kuwasaidia Watanzania watoke pale walipotoka waende juu. Masuala ya elimu, masuala ya maji, masuala ya afya, na mambo mengi, miundombinu. Haya ni mambo ya msingi katika maendeleo ya Watanzania. Chama cha Mapinduzi wamepewa dhamana. Huyu anazungumzia kutoka mwaka 2020 kuja 24. Nimesema Chama cha Mapinduzi kiko toka mwaka 1961. Wametoka tano, wamekuja sijui nani mpaka wamekuja CCM. Ni miaka mingi. CCM ipo kabla huyu hajazaliwa.
Hakuwa anapaswa kuwa hapo alipo.
Ha.
Kama hii nchi ingekuwa inaendeshwa vizuri, yeye asingekuwa hivyo.
Huyu angetakiwa kuwa wapi?
Huyo saizi angekuwa ni miongoni kwanza mwa wasomi wakubwa, sababu tungekuwa tunatoa elimu kiasi cha kutosha.
Ametoka UD unajua.
Mimi nina degree, sasa usomi mkubwa upi? Au profesa? Kwa umri wangu naweza kuwa profesa?
Nasema hivi. Huyo amesoma UD, sawa? Anafanya nini? Na asiyejiangalie yeye.
Ni msanifu majengo.
Unajua mimi nachoangalia sio yeye kama yeye. Unajua unaposema CCM, simwangalii mtu mmoja. Tunaangalia
Ah, okay.
Wewe
Watanzania.
Huyu jamaa
umesema CCM, huyu amesema CCM si hawa watu wa chini.
Tunaangalia Watanzania. Tunawaangalia Watanzania.
Leo anasema CCM tunaangalia Watanzania.
Ndio
Nini sasa unajenga kama hoja ya msingi?
kwa sababu
CCM hawawaangalii Watanzania. CCM wanatazama kundi lao dogo. Na ndio maana hata wakati wa uchaguzi Chama cha Mapinduzi wanakuja kule chini, wanawafanya Watanzania makabwela kule chini kuwa ndo marafiki zao.
Lipi?
Lakini uchaguzi ukimalizika wale kule hawapo tena.
wanapotea
Ndio maana wakati huo wanasema tieni tieni kwa moyo mmoja, pale kila mtu anatia. Lakini wakati
Anajua hadi nyimbo za chama, kidumu Chama cha Mapinduzi.
wa kula wanakwenda kula pekee. Kikwete twende, Malecela twende. Ushawahi kumsikia Kabwela anaitwa naye aende akale? Hawaendi. Wanachukulia wale wenyewe wanakwenda.
kule Dodoma.
Hawaendi kule, watakuwa wamebaki huko kwa walipo. Sisi
Hivi kweli?
Okay.
tunahitaji ndugu yangu, kwanza ieleweke na Watanzania waelewe, vyama vya upinzani havipingi kila kitu.
Hivi
Vyama vya upinzani vinapinga ufisadi unaofanywa na Chama cha Mapinduzi. Hiki ndio ambacho tunakisema sisi. Tunahitaji nchi yetu tukomeshe ufisadi. Rasilimali tulizokuwa nazo zitumike kwa maendeleo ya Watanzania. Hii bandari tulizokuwa na hii moja, achana hizo nyingine. Tuna bandari nyingi. Hii moja ya Dar es Salaam peke yake, kama unaiwekea utaratibu mzuri, pesa zitakazopatikana kwenye bandari ya Dar es Salaam zinaendesha hii nchi bila kugusa vitu vingine. Ukienda kwenye Tanzanite, ichukue Tanzanite peke yake, iwekee utaratibu mzuri, inaendesha hii nchi bila kugusa kitu kingine.
Inaendesha.
Tuna shida gani sisi wa Tanzania leo hii Dar es Salaam uzungumzie maji? Tuna shida gani sisi wa Tanzania Dar es Salaam uzungumzie barabara? Sasa wewe unazungumzia barabara ya Kibada wakati kuna mtu huko chochoroni, sijui ni kabila gani anatoka wapi, lakini huko anakotoka kukoje?
Nataka
Tunahitaji kuangalia.
Tumalize naye
Na labda niseme hivi, naangalie.
la mwisho kabisa.
Nataka si la mwisho, lakini hata niseme tunaangalia Mtanzania anavyoguswa na maendeleo ya nchi yake.
maendeleo
Kama kweli Tanzania sisi wangekuwa wanafanya maendeleo, tusingefikia leo mtu anadaiwa alipe fedha kwa ajili ya maiti. Sisi amekosa huruma.
Ai.
Hospitali mgonjwa amepata huduma, pesa hana hata ya kujitibia, maiti haitoki mpaka afanye nini? Alipe pesa.
Alipe.
Kuna watu kwa akili zao finyu waliuza majumba yao kwa ajili ya kwenda kuomboa maiti.
Du. Da.
Sasa unaendaje kugomboa maiti wakati huyu ameshakufa?
Muda umenishia na dakika moja tu. Hawapingi kila kitu.
Nataka niwaeleze Watanzania kwanza, maendeleo yanafanywa kwa phase. Watu waliosoma planning, bahati mbaya nafikiri mwenzangu hawezi kufahamu mambo haya.
Na aseme yuko kwa fezi ya ngapi?
Watu waliosoma planning wanafahamu unaweka mpango mkubwa kabisa wa nchi,
Wakati anaeleza aseme fezi ya ngapi
Sawa sawa.
unauvunja katika vipande vipande, na sasa tumefanya phase nyingi sana, na
Eti mpo phase ya ngapi?
ambazo hazina idadi.
Hazina idadi.
ndio maana nasema hauwezi ukayachukua maendeleo katika uwanda wote, unanielewa vizuri? Kwa mfano, kabla ya kuanza barabara za ndani, lazima tuzungumze barabara za kuunganisha nchi, unanielewa vizuri? Leo tunajenga barabara za kuunganisha mikoa mbalimbali, bado kelele za barabara za ndani zipo, tunakubali zipo na zinatakiwa kuwepo, lakini maendeleo yanafanyika na yanakuja kwa wakati husika.
Zinaendelea. Wakizipinga
Umenielewa vizuri?
bana, ili beto aliishi, mpe mkono.
Ili tuweze kupiga hatua, ni lazima watu waelewe kwamba CCM imeendelea kutekeleza na inatekeleza.
Mpe mkono. Huu ndugu yangu, afu kakako bwana huyu.
Ni kweli amemalizia kwa kusema hayo, na anasema wanakwenda kwa fezi, sijui kwa fezi ya ngapi, lakini ninachotaka kusema, ukizungumzia maendeleo kule mitaani, sisi serikali yetu iko katika pande mbili. Tuna central government na tuna local government. Pale kwenye halmashauri wamepewa dhamana ya kuweza kukusanya ushuru mdogo mdogo kule kwa ajili ya maendeleo ya maeneo yao. Lakini tuna serikali yetu kuu ambayo inakusanya kodi, lakini pia inatumia rasilimali zetu kukusanya pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pesa zile zinatumika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Mbugilo, sina muda. Bwana, sina muda.
Pesa tunazozipata zinatosha, wala hatuhitaji hizo fedha ambazo wanazizungumza. Tunahitaji kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo kwa wakati.
Halipo
Jamani, mimi niwashukuru kwa sasa hivi. Naomba nimalize hii mechi kama refa, itaendelea toleo la pili.
wakati mwingine.
Sawa sawa bwana. Mimi ni Samson Chazi na haya yalikuwa ni maoni yao binafsi, sio msimamo wa kituo hiki.
Ngenga za siasa.
Haya, asante Samson Charles kwa ngenga za siasa. Nikukumbushe kwamba kama wewe ni mjasiriamali au unamfahamu ndugu yako, rafiki yako, mkeo, unaamini kwamba yeye ni mjasiriamali bora kabisa, ni mjasiriamali mdogo lakini ana ndoto kubwa, sawa eh? Sasa kwenye Pilika Pilika East Africa Radio, wao lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanamfanikisha huyo mjasiriamali, kama ni yeye au ni wewe, basi kuhakikisha kwamba anafanikiwa. Ni rahisi sana. Kama unamjua mjasiriamali au ndio wewe mjasiriamali mwenyewe, anatakiwa kuwa mjasiriamali mdogo, anaendesha biashara kisasa, msafi kwenye biashara na muonekano wake. Sio unauza chakula kisafi, wewe umevaa dela limetoboka toboka. Kila kitu kitaangaliwa. Biashara unaifanya ni safi, muonekano wako nao ni msafi, ndoto yako ni kubwa, unatunza fedha kwa njia za kisasa na salama, au na wewe ndo kibubu gang kama kisa unazificha chini ya godoro na wapi? Sasa ziko njia salama, unazijua, unatumia njia za kisasa, au lolote lile utakapopakuta panaweza kujificha ndo unaficha hapo hapo. Mwisho wa siku wewe na panya mnakutana mkila hela zenu. Sasa hayo tunaweza ukajiuliza na timu ya Pilika Pilika.